Kuna siku nilikuwa na anointing lakini sikuwa na akili. Watu walikuwa wanapona like nothing kwa hii kanisa. Nothing. Yaani mimi ndio nilikuwa mhubiri mwenye ninaongea Nairobi. Hakukuwa Ezekiel hawakuwa, Ng'ang'a hawakuwa. Mimi ndio nilikuwa naongea hii the city of town. Lakini sikuwa na pesa, ndio maana nikaanza hata kuitisha 310. Sema panda mbegu ya 310 na tusibishane bishane. Sikutaka kwangu. Umaskini ulikuwa umenitandika sawa sawa, lakini nilikuwa na anointing. Sasa hello. Sasa umejua kwa nini nilikuwa naitisha 310? Ni umaskini. Nikaanza kuitisha 310, my friend. Lakini kumbe sikujua Mungu nipatie akili na maarifa, pesa nitajitafutia. Sasa Mungu alinipa anointing, lakini ikuwa anointing ya pesa, ilikuwa ya kuponya watu magonjwa. HIV nini, watu wanajaa. Mildred alikuwa watu kama 10,000, lakini ile pesa ninapata hainitoshelezi, ni kidogo. Sema amen. Nikaanza mpaka kuitisha 310, panda mbegu ya 300, watu wanatuma. Sasa hapo ndio nikaona hii kama Mungu amenikumbuka, 310 inatumwa, wacha nikae kwa 310. Kumbe naye Mungu hako ameniambia nikae kwa 310. Akasema wewe hapo sikuwa nimekutuma hapo. Wewe umechukua barabara ingine. Ile itisha 310 watu wanapona. Lakini naenda kwa nyumba nalala njaa, sina chakula. Lakini miujiza. Pastor, nilikuwa sina gari, uliniombea nikanunua gari. Sasa nashangaa. Na mimi sikuwa na neema ya kujua hata pesa zinaitishwaje. Lakini watu walikuwa wanapona. Ndio Mungu akanipatia revelation hiyo. Akasema Mungu nipatie nini? Akili na maarifa. Pesa nitafanya nini? Nitajitafutia. Kutoka siku hiyo Mungu hakuwahi funga hii huduma tena. Sikuwahi kosa pesa tena. Sasa niko na magari hata nakosa kwa kupeleka. Watoto wanasoma vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa ni wakati wa kusimama tu na kuanza kuzunguka Kawangware, Kangemi, Uthiru, TV zote, maradio, kila mahali mpaka kwa kibanda, tukisema njooni muone jinsi ambavyo Mungu anatenda.
Yes.
Come and see what the Lord can do. Sema amen. Kampeni imeanza. Kampeni imefanya nini? Inaitwa gospel campaign. Gospel campaign.